Habari. Wakazi wa mkoa wa Manyara wenye sifa za kupiga kura wameshauriwa kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura kabla ya zoezi hilo kufungwa siku 3 zijazo mkoani humo. Ushauri huo umetolewa mjini Babati na mratibu wa zoezi la uandikishaji mkoani Manyara, Mwajabu Nyamkomora, wakati akikagua zoezi la uandikishaji awamu ya pili linalotarajiwa kukamilika Alhamisi juma hili mkoani humo. Mwandishi wa TBC mkoani Manyara, Ben Mwaipaja, anaripoti kamili.
Zoezi la wakazi wa mkoa wa Manyara wenye sifa za kupiga kura kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura kwa kutumia mfumo wa kielektroniki yani BVR linaelekea ukingoni hapa mkoani Manyara. Katibu tawala msaidizi wa mkoa wa Manyara anashughulikia masuala ya serikali za mitaa, anayeratibu pia zoezi hilo la uandikishaji, Mwajabu Nyamkomora, ametembelea vituo kadhaa vya kujiandikisha na kuelezea kuridhika kwake na maendeleo ya zoezi hilo.
Kwa hiyo kwa wastani zoezi linakwenda vizuri, na sehemu ambako tumepata matatizo ya msongamano mkubwa wa watu, mashine zimekuwa zikiongezwa mara moja na kuondoa ule msongamano ili kupunguza malalamiko kwa wananchi kukaa kituoni kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuko katika wiki la mwisho la uandikishaji, tuna imani wananchi wote watakuwa wameandikishwa. Kwa hiyo wito ni wananchi wazidi kujitokeza mpaka siku ya Alhamisi, siku ambayo tunamalizia zoezi, waweze kupata haki yao ya msingi ya kujiandikisha na kuweza kupiga kura.
Baadhi ya wakazi wa mjini Babati waliojitokeza kujiandikisha wameelezea kuridhishwa na utaratibu wa kujiandikisha pamoja na kupatiwa vitambulisho vya kisasa vya kupigia kura.
Naitwa Hamida Isambo, natoka mtaa wa Oysterbay. Nimekuja kujiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura kwa sababu kura yangu moja inaweza ikaleta mabadiliko nchini.
Tupige kura, tumchague kiongozi atakayeongoza nchi yetu, na hapo hapo tumwombe Mungu atujalie tumpate kiongozi wa kutufaa atakayeongoza nchi kwa amani, bila vurugu, bila jazba, bila nini. Yote hayo Mungu atuongoze tufanikiwe.
Nimekuja saa 3. Nimekuja kujiandikisha kupata kitambulisho cha kupigia kura.
Hali ikoje mpaka sasa hivi?
Hali sio mbaya, watu wanajiandikisha, hamna kipingamizi chochote na watu wanajiandikisha kwa nafasi.
Mafundi kutoka makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi yani NEC wanaosimamia matengenezo ya mashine hizo za BVR wamebainisha kuwa wamejiandaa kukabiliana na tatizo lolote linaloweza kukwamisha kazi ya kuandikisha wapiga kura.
Sisi tuko vizuri, kwa kazi itaenda vizuri. Mashine ndo kama hivyo, umeona mashine zote ziko vizuri, watu wanapanga foleni, wanaandikishwa, kwa mambo yanaenda vizuri kabisa.
Na changamoto ambazo mmeziona mahali pengine labda?
Changamoto sasa hizi nani tu, zina stuck sana mashine. Ila data tushaipata.
Mkoa wa Manyara unatarajia kuandikisha wapiga kura zaidi ya 750,000 kwa kutumia mfumo huo wa kuchukua taswira na alama za vidole yani BVR. Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.